Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, nina hakika sura yangu sio ngeni miongoni mwenu. Naitwa Hashim Shabani Hamis Kambi, lakini almaarufu Hashim Kambi.
Ya Allah.
Kwanza ni baraka, neema na faraja kubwa sana kuwa katika dawati hili na kuwa na viongozi wangu wa dini. Nami nimekuwa nikiwaona mara kwa mara, nikipata mafundisho yao, nikipata faraja zao, lakini kuna muda unapata burudani fulani kutokana na hadithi zetu sisi, hadithi za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hadithi za mitume wetu. Lakini leo alhamdulillah nimekuwa niko nao hapa katika meza moja. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kama mnavyofahamu, mimi ni mwigizaji wa filamu na tamthilia zile zenye maadili, zile ambazo zinaweza zikawa mafundisho mazuri sana kwa vijana wetu. Najua dunia sasa hivi iko katika mkono mwingine. Kumekuwa na vyombo vingi sana vya habari, kumekuwa na teknolojia nyingi sana, na sasa hivi imeingia teknolojia moja ambayo inaitwa AI. Si inawezekana sura yangu mimi ikawekwa mbele afu ikabadilishwa ikawa sura ya mwanamke. Basi kuna vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa niseme kitu kimoja tu, hasa hasa kwa vijana wangu, kwa umri wangu wa miaka 69, basi naamini na wajukuu wengi sana, lakini pia na watoto. Hebu tuendelee kuchukua mafundisho na miongozo mingi kutoka kwa wazee wetu waliopita. Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa imeshehena kila kitu ambacho kinahitajika na Mwenyezi Mungu. Hatukuwa na haja kuchukua kwa wenzetu wa magharibi huko au sijui mashariki, hapana. Kila kitu tunacho hapa. Tumepewa viongozi wengi wazuri wenye maadili ya dini, na baada ya dini, baada ya sala, huwa kunakuwa na hutuba pale. Ukiweza kufuatia vitu kama hivyo utapata mambo mazuri sana. Sasa kwa wenzangu vijana ambao mnaelekea sasa hivi kwenye mambo ya uigizaji na tamthilia, hebu tutulie, tuache wahaka, tuache kurukia vitu ambavyo baadaye utakuja kugundua kwamba havikuwa na maana yote, utajutia na utaona kama vile wazazi wamekutupa, kumbe hapana, kwa sababu wanasema sifunzwa na wazazi we ufunzwa na ulimwengu. Naomba tuwe na maadili, tuwe na nidhamu na tuheshimu na kuwajali sana wazazi wetu. Huko nyuma tulikuwa na wazazi wetu, lakini walikuwa wazazi kama wakawe nyumba hii hapa, nyumba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wote ni wazazi wako. Na ulikuwa ukikosa kule ukapigwa, yule bwana akikuleta kwa mzazi wako, basi na wewe pale pia wapigwe tena, kuonyesha kwamba wale watu lao moja, wanachotaka wao uwe na nidhamu, uwe na maadili na ujifundishe. Wengi huwa wananiuliza, Mzee Hashim Kambi, imekuwaje mpaka leo bado unamuigiza, bado uko katika hali nzuri? Ni kwa sababu ya nidhamu tu, nidhamu na maadili bora ya hapa duniani. Na nidhamu inachukua vitu vingi sana. Kumheshimu kila unayemuona, kumthamini kila unayemuona na kumjali kila unayemuona. Usikose kumsalimia mtu ambaye unamjali, lakini vile vile bado tujiepushe na lugha. Lugha zimekuwa mbaya sana sasa hivi. Kila mtoto ajifanya ajua kuongea, ajifanya ajua kusahihisha. Hapana. Kila Mwenyezi Mungu ameweka kila mtu ana daraja yake. Kuna daraja la kuwa kijana, mtoto mdogo umezaliwa, ukaanza kutambaa, ukaanza kwenda dede, ukaanza kutembea, ukaanza kukua. Kote humo kuna vitu ambavyo utakuwa unajifundisha, aidha kutoka kwa wazazi wako au kutoka kwa majirani. Na ukipita sehemu zote hizo kwa maadili mazuri, pamoja na kupitia kwenye vyuo vyetu vya dini ambavyo vipo vinafundisha mambo mengi sana. Ukiwa makini ukachukua vitu vyote hivyo, basi na hakika utaishi vizuri, kwa sababu utamheshimu na kumjali kila ambaye utakutana naye, awe mdogo awe mkubwa, awe mwanamke awe mwanaume. Basi kwa vyote utakuwa na baraka na neema, na bado Mwenyezi Mungu atakupa wakati mrefu na atakupa afya njema. Kwa mimi niwaombeni, msifikiri labda tumekuwa na uchawi, tumekuwa na mambo ya jambo kufikia stage hii, hapana. Ni kule kuheshimu na kuthamini binadamu wenzako, kuheshimu. Tuna viongozi wetu, tuna viongozi wa mambo ya nchi, lakini tuna viongozi wa dini ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hili. Kuheshimu nyumba zetu za dini ambazo zimejengwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tusisahau vitu kama hivyo, tukaanza kufuata mambo mengine, maudhui mengine kwenye TV ambayo hayana maana yote, maudhui ambayo hayana mila na jadi zetu sisi, yana mila na jadi za wenzetu. Tuachie wenzetu, tuendelee na maisha mazuri, tumheshimu kila mtu na tuwe na bidii ya kufanya kila kazi. Kuna msemo mmoja huo unasema kwamba kila asiyetaka kufanya kazi na asile.
Tayeb.
Sio asiyefanya kazi, maana waweza ukawa unataka kufanya, unataka kazi lakini kazi haipatikani. Lakini sio kazi hii hapa ambayo itakuletea riziki, ambayo itakuwa ya baraka, itakuwa ya neema, itakuwa na maadili, basi unaikataa. Basi maana yake unataka kufuata kufanya mambo shortcut yale. Mambo ya kwenda kucheza kamari, mambo ya kucheza karata, mambo ya kucheza zumna, hayo kwa kweli sio mambo mazuri. Tuishi katika maadili, tuishi katika mwongozo mzuri wa dini, mwongozo mzuri wa nchi, na hakika Mwenyezi Mungu atatupa baraka na tutaendelea kuwa vizuri. Mimi niwashukuru sana dawati hili na naahidi kwa raha niliyopata leo, basi itakuwa kila mwishoni mwa wiki ya Alhamisi Jumaa nitakuwa nakuja hapa kwa ajili ya kuongea na vijana. Na mada nyingi sana na umri wangu huu ambazo nitazitoa polepole kwa mpangilio ili vijana muelewe. Yule atakayetaka kunifuata mimi basi Mwenyezi Mungu atambariki, na yule atakayeona simfai basi ataenda na njia yake, lakini na hakika ulimwengu utamfundisha. Niwashukuruni wote ambao mmenipokea hapa, niwashukuruni wote ambao mko mbele yangu mnaniangalia hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu
Kwanza hatuna budi kumshukuru mlezi wa viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
sallam, ambaye alitumwa na Allah kuja kuwaongoza wanadamu wote katika dunia hii.
Naam.
Leo sina budi niwashukuru wote walioandaa kipindi hiki katika jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani.
Ya Allah.
Ni kama miezi miwili mitatu ilipita nilikuwa sijafika hapa, na da bahati tukakutana na Mzee Hashim Kambi.
Ya Allah.
Nilikuwa namsikiliza, mashallah amenyoka.
Naam.
Tumwombee dua Allah azidi kumuhifadhi na muongezee umri.
Allahumma amin.
Kituo hiki hakichagui dini, hakichagui rangi, hakichagui kabila. Ni kituo ambacho Allah amekileta kwa ajili ya watu kutaka kupata thawabu.
Sahih.
Hawa wanaosimamia kituo wanataka kupata thawabu kwa watu ambao wameelemewa katika maisha ya dunia na maradhi yote.
Sahih.
Zamani kulikuwa hakuna vitu kama hivi kwa sababu maradhi yalikuwa sio mengi. Sasa hivi maradhi yameongezeka kutokana na mavyakula na maradhi na matatizo na madhambi ambayo tunayabuni sisi wenyewe ambayo hata ibilisi mengine hayajui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewaleta vijana hawa akawaongoza wakasoma ili sisi wanadamu tupate kuongoka. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuongea, kwanza nataka niwakaribishe katika kituo hiki wote wenye matatizo yenu inshallah.
Allahumma.
Hapa Mbagala katika barabara hii inaingia jeshini.
Naam.
Ukifika ukiuliza tu kwa Sheikh Diwani basi umefika.
Sahih.
La pili, nitake kuwashukuru vijana wetu hawa wanaichukua hii video na kuwaleteni nyinyi kwa sababu wako fasaha. Vile vile wametufurahisha, manake wakifika hapa wote tunafanya ibada.
Sahih.
Hii ni kwa sababu ya kujua hiki wanachokifanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nichukue fursa hii kwa ajili ya kukaribisheni katika kituo hiki. Na kuna msemaji mmoja wa kwanza alinikumbusha akasema mkono wa Idi.
Naam.
Kwani nilikuja nikazungumzia mkono wa Idi.
Tayib.
Wengine mkono wa Idi mmeusahau.
Tayib.
Mkono wa Idi kama shekhe alivyosema, kautengeza shekhe kwamba mkono wa Idi ni wale wanaume au vijana ambao wamepungukiwa nguvu zao za kiume.
Ya Allah.
Hapa tufichi nguvu zao za kiume.
Sahih.
Na wengi watakuwa wamepungukiwa kutokana na wao wenyewe labda kujichua bila sababu.
Sahih.
Ile mishipa ikawa imeharibika, imetoka katika steji yake.
Naam.
Kwa hiyo shekhe akaamua kututengenezea mkono wa Idi. Kwa hiyo sisi tumesahau. Leo tumekuja kukumbusheni. Yani nimeitwa hapa na shekhe kukumbusha.
Naam. Sahih.
Mtengenezaji ni huyu shehe hapa Yusuf Diwani.
Ya Allah.
Kwa hiyo mimi nikuombeni wale ambao mlijisahaulisha, mkono wa Idi bado unapatikana.
Naam. Tayib.
Unapatikana, na inshallah katika watu niliowahi kuwasikiliza waliofika hapa wameutolea sifa.
Sahih.
Wakasema kweli huu ni mkono wa Idi. Hakuna kitu ambacho mtume amekisema kikatengenezwa kwa jinsi alivyosema mtume alafu kikaenda kinyume cha ulivyotarajia.
Naam.
Sio kweli.
Sahih.
Kwa sababu mtume Yeye amepata maneno haya wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa hafanyi chochote mpaka aambiwe sema, na yeye anasema. Fanya anafanya, acha anaacha. Kwa hiyo vijana hawa mashaallah, tuwaombee dua wazidi kuwepo, kwa sababu maradhi duniani yameongezeka. Sasa nikuombeni tu inshallah, wale ambao nataka mtulie sasa hivi kumsikiliza Sheikh Diwani. Mimi nataka niongee jambo moja tu. Hakuna kitu duniani chenye umuhimu na ubora kama afya.
Sahihi.
Kuwa na mapesa utayokuwa nayo, kama una afya hakuna kitu. Kuwa na watoto utakavyokuwa nao, kama huna afya hutokuwa na raha ya watoto. Kuwa na wake utakayekuwa nao wazuri, mashallah, wanapendeza, lakini kama afya huna hakuna lolote. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotakiwa ni afya.
Sahihi.
Ndio maana Mtume akasema tufanye ibada tukiwa ni vijana, kwa sababu Mtume hapa aliangalia afya, kwa sababu vijana, unapokuwa kijana unakuwa na afya.
Sahihi.
Kwa hiyo afya inapopotea, basi utakuta na wewe baadhi ya vitu utashindwa kuvifanya, kwa sababu huwezi kuvifanya kwa sababu afya huna.
Sahihi.
Ndio maana Mtume akasema kila ugonjwa una dawa isipokuwa uzee na umauti.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo magonjwa yote kwa maneno ya Bwana Mtume yana dawa.
Sahihi.
Wewe tu labda upuuzie upate ugonjwa alafu ukadharau kufuatilia dua, kufuatilia dawa. Kwa hiyo kituo hiki kipo kwa ajili ya wanadamu wote, dunia nzima, nchi nzima, Waislamu, Wakristo, wasiyekuwa na dini, wote. Na kituo hiki vile vile kinaombea watu dua.
Sahihi.
Njoo upate dua kwa Sheikh Sabas, Sheikh Diwani, bwana, na vijana waliokuwa hapa.
Tayib.
Bwana, kwa sababu dua ndio silaha ya muumini.
Tayib.
Dua inatengua matatizo. Dua inakuongoza wewe kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu utapokuja kufanyiwa dua, basi kuna baadhi ya mengine huwezi kuyafanya, kwa sababu utaona nimetoka kufanya dua, nikiingia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu inawezekana hatopokea dua yangu. Kwa hiyo tunakukaribisha katika kituo hiki, kiko hapa barabara ya Jeshini Mbagala. Ambao mlikuwa hamjui, basi tunakutangazieni kuanzia leo, mwanze kufuatilia na namba zimeshatangazwa.
Ya Allah.
La mwisho nataka nikuombeni tumsikize sana Sheikh Diwani.
Ya Allah.
Sheikh Diwani kila siku ana darasa kwa ajili ya kuelimisha. Sheikh Diwani anatoa material. Mimi alishawahi kunitolea material, alishawahi kunitengezea paka pipi ya mizizi. Sheikh Kambi, wewe una pipi ya mizizi?
Mashaallah.
Kituo hiki kitengeza pipi ya mizizi.
Tayib.
Yaani ukiona juu ina ladha ya pipi, lakini ndani ni dawa.
Naam. Ya Allah.
Kuna vitu mle. Na kweli pipi ya maajabu.
Naam, pipi ya maajabu.
Na kweli walietumia zile zimewapa mafanikio.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo kituo hiki kina manufaa makubwa.
Kina miujiza.
Kina miujiza kituo hiki.
Naam.
Kwa hiyo mimi nikuombeni watazamaji wote mnanitazama na wale mnaofuatilia jukwaa la Sheikh Diwani, basi njoni kwa wingi katika kituo hiki.
Ya Allah.
Tusipende kupuuza kama alivyosema Sheikh Kambi. Unaweza ukaambiwa kitu ukapuuza, lakini baadaye utakuja kujuta kwamba lile ulilipuuza sasa limekuwa kubwa kiasi kwamba limepitiliza. Kwa hiyo nataka nirudi kwanza, mkono wa Idi.
Tayib.
Usiupuuzie. Mkono wa Idi ni muhimu. Haiwezekani wewe una abiria, yule abiria wako unataka umpeleke vituo vitatu, alafu kituo cha kwanza tu ushachoka. Abiria ataomba nauli kwa sababu gari yako mbovu haifanyi kazi.
Naam. Vizuri.
Na ukimwambia sijui, oh, sijui nataka pikipiki yangu sijui nisukume, abiria wengine hawana mpango wa kusukuma mtu. Ana yeye anataka gari wake apande kama vituo vyake vitatu, afike vituo vyake vitatu mpaka yeye aseme basi.
Naam. Tayib.
Hakika hii gari inafaa na kila siku nitakuwa naipanda.
Sahihi.
Kwa hiyo jawabu, huu mkono wa Idi. Wewe diwani wewe una hii mkono wa Idi.
Sahihi.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape vijana hawa umri na sisi wazee kina Kambi na sisi Masha Allah atuongoze katika njia iliyonyooka, na haya yanayofanywa hapa basi yaingie katika baraka ya manabii wote, na mwisho aingie kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Naam. Allahumma.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.